Ni katika viunga vya ndaki ya Mtakatifu Agustino. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu anakutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali ya wanafunzi SAUTSO sambamba na wawakilishi wa madarasa na nyumba za kulala. Katika kongamano hilo, Profesa Mahalu aliambatana na viongozi mbalimbali wa chuo hicho akiwemo naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Hosea Rwegoshora, mlezi wa kiimani chuoni hapo Father Charles Bundo, mdhibiti fedha Daktari Andres Nigusie, Dr. Samuel Mseti, msimamizi wa shahada za awali na shahada za kwanza, mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Liberatus Ndege Ulaya. Wengine ni afisa udahili chuoni hapo Bi Anna Chambo, afisa wa mitihani Jeni Hodari, pamoja na mhadhiri Daktari Dietrich Kaijana Ngoma. Kongamano hili likiwa na dhima la kutoa msimamo wa chuo kupinga vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Mada kuu ikiwa ni kuacha kukumbatia utamaduni wa laana. Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu anafungua kongamano hili kwa kusema haya.
In the sense that what takes place in one part of the globe, we get it immediately. If it is good, we celebrate. If it is bad, we tend to ask ourselves why. Should we accept this bad thing, or should we simply say no to it? The world has been made small by technology. Today, with a handset that you have, you can put in your pocket, but can give you or reveal the whole world to you. So that you're in a position to participate, you're in a position to know, you're in a position to be influenced by whoever is giving whatever kind of information. And in most cases, when you look at good things, they aim to make sure that the reader, the hearer, is influenced and reflects the value which are incorporated in a particular message. If it is positive, we say fine, because it contributes to our development. If it is negative, we have to look at it from a critical point of view. And I'm happy. I'm really very happy that we have that particular impressive, creative subject known as critical thinking. So wote mnajua, mnachukua hiyo? Mbona yes imekuwa kidogo? Wote mnachukua hiyo?
Yes.
Kuna yes moja kunisikia ambayo ina nguvu kabisa kabisa. Wote mnachukua hilo somo?
Yes.
Mnalithamini?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Good. Kwa hiyo mnapoangalia vitu, you look at anything from a critical point of view. Mbona yes mtoa wewe wengine hawakusema? Do you look at the whole thing from a critical point of view?
Yes.
Well, you can see the amount of yes, the way it is coming, so we know, okay. So there are many things which are coming up. The positive one, we take them, we look at them from a critical point of view. The negative one, we look at them, we subject them to some critical point of view, and we say or reach a conclusion or make a conclusion whether these negative things are acceptable to us or they are not acceptable to us. I understand we are also taking social ethics. Au sivyo?
Yes.
And from social ethics, you learn quite a lot of things, how you can behave yourself in society and how you can also influence society by looking at the kind of behavior that actually you are exposing to the society. Sasa, of recent, a number of things are taking place. Some are positive and some are very, very negative. And it is because of this very negative influence that is coming from the decadence of Western societies, which we need to be aware of. We have to be aware of. This is a wave of decadence that has been there for quite some time.
Technology, it is spreading like wildfire to Tunalisikia, wakati mwingine tuliona, lakini tunalisikia, wakati mwingine tunatisha, lakini tunalisikia. This is something that is related to LGBTQ. In fact, the Q, the word Q, which means queer. In my understanding of things, the word queer has never been positive at all. It is indicating in a certain element of immorality, weakness, or somebody who fails to do something in a perfect way which is supposed to be the correct path. Kwa hiyo, when you have an organization that is termed as LGBT queer, you have to be very, very careful indeed. Our meeting today is simply a matter of giving ourselves precautions, in the sense that there is this wave which is coming from Western countries expressing their decadence in society is likely to affect us in one way or the other. And this is homosexuality, lesbianism, au kwa Kiswahili ushoga. Hili ni tishio kwetu. Kama watu tunamjali Mwenyezi Mungu, kama watu tunajali mila zetu, na kama watu tunaishi katika jamii ambayo lazima jamii tuwe katika uprightness. Nyinyi ni wasomi, nyinyi ni viongozi wa kesho. Tanzania ni yenu, uongozi mwanza hapa hapa. Sasa tuwe aware of what is taking place in other countries. Tuwe aware, and we should be in a position to say no to anything that goes against our religious beliefs, that goes against our Africanism, in the sense that we have traditional values of Africa. If something comes that challenges us, we should be in a position to say no to it. We should try to look this new wave that is coming on the basis of our social ethics knowledge, which we believe in, which we employ in our day-to-day activities. We should be in a position to look at the whole thing and question it from a critical point of view. First being people who fear God. Second being Africans who to some extent observe, follow our African tradition. Are these practices normal? Even animals which were also created by God, do not do what Western countries promoting their decadence globally are doing. It is not natural for a man to have affairs with another man and in fact go to the extent of trying to seek for marriage. It is not fair for a woman looking or seeking the hand of another woman and conclude a marriage contract. You have never been in such a society, but there is a threat that if you are not using your social ethics and you are not using your critical thinking, we might be influenced by the agents of destruction of the human race. Hili mliangalie, ni tishio. Sisemi kwamba lipo hapa, hapana, lakini nasema kwamba hili ni wimbi linalokuja litatuangamiza. Hili ni wimbi linalokuja litatuangamiza. Leo iwapo mwanamke na mwanamke wanaoana, kuna one aspect ya ndoa ambayo inakuwa haipo, reproduction. Reproduction can appear only when a male meets a female. Hapa inakuwa vigumu, hapa inakuwa vigumu. Kwa wenzetu kule kunaweza kuwa na matatizo makubwa sana. And in fact, mpaka hivi tunavyozungumza, there are areas where a parent Or parents decide to have the sex of their child ambaye anakuja. Kuna transgender operations. Wewe dume leo unakwenda kufanyia operation, unakuja kuonekana kama mwanamke, lakini mental unabaki ni mwanaume. Au mwanamke anakwenda kufanyia operation, anaonekana kama mwanamke, amini kama mwanaume. Hii ni decadence mbaya sana, ambayo kwa kweli tu kwamba kwa sisi hapa ni watu ambao tuna mtukuza Mwenyezi Mungu, ni vitendo au matendo ambayo hayafai katika jamii yetu ya Kiafrika na hayafai katika jamii yetu hapa ya SAUT. Kama nilivyosema mwanzo, sisemi kama kwamba yapo hapa, lakini tunajiweka tu katika questioning position kwamba hili nalo linaweza kujitokeza, hili nalo kwa kuwa siku hizi tuna handset zetu, tunaweza kufahamu natokea mambo gani sehemu fulani wakati wote ule. LGBTQ wanaweza wakaja na influence zao, na wao wanakuja kwa kuangalia sisi mahitaji yetu yakoje. Wanajua watu wana njaa ya fedha, na wale mabwana na bibi wanapokuja wanakuja na fedha kujaribu kuhakikisha kwamba wanaweza wakakuteka vipi akili yako, ukajikuta kwamba umekubali fedha zao, wanakukamata vizuri, unaanza kupokea mawazo yao na kuanza kuyatekeleza. Lazima tujihadhari na watu kama hawa. Yote haya yametoka nchi za magharibi. Tulioishi kwa muda mrefu nchi za magharibi tumeona haya. Ubinadamu unaanza kupotea, familia zinaanza kupotea. Mwanaume anapomwoa mwanamume mwenzako, unajenga familia. Nasikia mnasemaje? Mbona kuna sauti moja tu kunasema hapana? Mnasemaje? Hapana. Mwanamke ukimwoa mwanamke mwenzako, unajenga familia? Sasa haya ni mambo ambayo sisi leo lazima tujihadhari nayo, yanakuja. Na hii miamba imekuja ndio the greenback dola. Na sisi dola, ukisikia tu jina la dola, hili linaanza kucheza, iko wapi dola? Mfukoni huko naanza kuangalia kwamba ataiwekaje mfukoni. Tamaa zetu za fedha, kila binadamu anakuwa na tamaa ya fedha, lakini tujaribu pia kuzidhibiti kwa njia moja au nyingine. Na ndio maana hivi leo tumeona tutukae na ninyi viongozi wa chuo, mna balozi wetu, kwa kueleza wenzenu kwamba tabia kama hii si sahihi, haikubaliki kisheria, lakini pia haikubaliki kimila. Ninasema kwamba mbona tunajishusha chini hata ya wanyama? Wanyama wanakwenda jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweka. Lakini pia hizi ni tabia ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Leo tunapozungumzia juu ya Sodoma na Gomora kwa Kristo, tunajua ni kitu gani kilitokea wakati ule, matendo gani yalitokea wakati ule. Siku ile wale malaika watatu, walikuwa watatu, walipokwenda Sodoma, wakaenda kwenye mji wa Lot, wakafika pale, ile miamba ya Sodoma ikawaona, ikaanza kuwatamani. Ndio akaenda kwa Lot, anambia Bwana, wale wageni wako ambia watoke basi hapa nje tuwaone. Lot maskini kwenda tunasema, jamaa, mimi na mabitu wangu basi niwapeni hawa mjiridhishe. Anasema hapana, sisi tunataka wale wale. Mmoja wa wale wageni watatu akanyosha mkono akawapiga upofu ile miamba, basi Lot akawa kidogo kwenye usalama. Ni tabia hizi ambazo zilifanya Mwenyezi Mungu akauchoma ule mji au ile miji ya Sodoma na Gomora. Sisi hapa tujiweke katika upeo wa utakatifu. Mji wetu huu tunaojenga, tunajenga jiji la Mungu, basi tujihadhari katika matendo yetu, sio tukatumbukia na kufika kule. Na adhabu kwa vyovyote vile inakuja tu. Mungu akwambia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024 nitakuja kuwachoma moto. Ana muda wake, ana pia ni muda wa kuungama. Sasa sisi tuseme NO ya herufi kubwa na bold, NO to LGBTQ. Tusikubali kuwa influenced na a decadent society ya mashariki. Sikuwa na mengi ya kuzungumza, maana nafahamu tutazungumzia hili, lakini ishia hapa. Asanteni sana vijana.
Mara baada ya kumaliza kuzungumza kwa Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu, ikafika nafasi sasa kwa chaplain wa chuo hicho Father Charles Bundo kuweza kusema neno.
Wale ambao mmepata nafasi ya kusafiri huko na huko, mnaweza kuyaona na kuyasikia. Mwezi wa 9 mpaka wa 10 nilikuwa huko Ulaya na kuona jinsi wenzetu wanavyohangaika na mambo haya ambayo kwa kweli ni ya kwao, sio ya kwetu. Ni ya kwao kwa sababu mila zetu, tukianzia hapo tu, mila zetu sisi kama Waafrika, mawazo machache kutoka kwa Profesa Howard Showalter. Huyu amefanya research na Wakimbu, amezungumza juu ya heshima ya familia, heshima ya familia. Dr. Pambe, thesis yake ya Ritual and African Thinking, ameonyesha thamani ya ritual za Kiafrika ambazo zinamfanya mwanamke awe mwanamke, mwanaume awe mwanaume. Anazungumza juu ya zile jando na unyago zile ambazo watu wanafundishwa ili akaishi vizuri kama mwanamke, akaishi vizuri kama mwanaume. Na tena vitu hivyo katika study yake Pambe anasema kuna vitu ambavyo vinazungumzwa kwa wanawake tu na wanaume hawana nafasi ya kuzijua. Nilipokuwa nikifanya research juu ya witchcraft hunting, kuna mahali nilikwenda kufanya research juu ya rituals fulani za wanawake wanazozifanya kama mwanamke amefariki katika kujifungua. Padri akanitayarishia watu kwenda kuzungumza nao. Wakafika mahali fulani wakasema, lakini wewe si ni Msukuma wewe? Na unafanya research katikati yetu. Haya mambo unajua kabisa huwa hatuwaambii wanaume. Nikarudi kwa yule aliyenikusanyia watu, akasema baba wamekataa. Akasema mwambieni tu huyu ni padri. Tutamwambia padri. Alipotoka wakasema wewe unajua hatutakwambia. Na kweli hawakuniambia kwa sababu ni ya kwao, ni ya kike na wanataka ku maintain kuwa ni ya kike. Nika violate sheria hiyo, nikaenda nikavaa nguo za kike, nikasikia kuna richo mahali nikajichomeka, nikavaa nguo za kike. So hawakunifahamu. The last minute wakajua kuwa huyu ni mwanaume. Bahati nzuri tu ya kwangu ilikuwa ni yule aliyenitambua ni Mkristo wangu. Nikamwambia please keep my life. Wangenijua wangeniua. Sasa kama watu wana sensi ya namna hiyo katika vitu vyao, wanawezaje kuruka wakafanya hivi ambavyo tunavisikia sasa? Tena tukiangalia mawazo ya Profesa Mbiti, Profesa Nyamiti samani, The Motherhood of God. Na katika thesis yake The Motherhood of God amesema kwamba tunaposema the motherhood of God hatuna maana kwamba tunambadilisha Mungu awe mama. Tunataka kuonyesha huruma ya Mungu ilivyo, kwamba inaweza kuonekana kama huruma ya mama kwa watoto, sio namna nyingine. Na pale akachip in akaandika the Jesus Christ our ancestor, na jinsi ile ancestorship inakotoka na inakoelekea. Na humo akaandika juu ya mazishi yanavyokuwa, kwamba mtu mzima akishushwa kaburini, wakati anashushwa wanatupia vipande vya nyama, wanasema wewe baba, uwezo wako wa kula umepungua, au wewe mama, uwezo wako wa kula umepungua. Utakapohitaji chakula, wajukuu watakuletea. Wajukuu watamletea. Mjukuu gani atapatikana kwa msichana na msichana wakioana, mvulana kwa mvulana wakioana? Haiwezekani. Tena Profesa Adrian Van Ham na Susan Moto, Pittsburgh University, wameandika juu ya formative spirituality na wakaja na kitu wanachoita the principle of formability. Na katika hiyo principle of formability wanasema every person is able to form another person and every person is able to receive a formation. Kwa hiyo principle hii ya formability itusaidie sisi to give form to our brothers and sisters. Principle hiyo itusaidie to receive form to our brothers and sisters, lakini the positive formation. Zaidi ya hayo, Western philosophers, Rene Descartes, Heidegger na wenzake, wao wana ile Greek thinking, eh? I think and therefore I am. So I don't mind whether what you think is you. It's a very personalistic kind of thinking. Lakini sisi tunaongozwa na philosophy ya Profesa Mbiti, anasema we are and therefore I am. Thamani ya maisha yangu mimi haipo kama sina uhusiano na wengine. So if I'm not relating with any, so I'm not living, I'm not surviving. Hivyo uhusiano wetu sasa katika hilo uwe ni uhusiano chanya kati yako wewe na mwenzako kadiri ya maumbile tulivyoumbwa. Kama Trump anavyosema kuwa gender zinakuwa recorded katika kuzaliwa, is either you're male or you're female, si ndio? Sio tena baadaye uanze kufikiria lakini nimechoka kuwa mwanaume, nataka kuwa mwanamke. Sasa mbona hujachoka kuwa Mwafrika ukawa kitu kingine? Mbona hujachoka kuwa Mganda au Mkenya au mnani? Mbona hujachoka kuwa mrefu kiasi hicho ukachoka ukataka kuwa mfupi? Tusichoshwe na uasilia wetu, tusichoshwe na mila zetu. Tumezaliwa hivyo na ni kwa heshima kubwa ya kimungu. Mungu ni artist mzuri sana. Ukiangalia sura zote hizi, kila mmoja ana kitu anacho reflect ambacho ni very positive, eh? Wengine macho yako chini hapa, wengine yako juu kidogo, wengine, you see, it's wonderful, eh? Ndio art ya Mungu, eh? Sasa tusimfanye Mungu aonekane amefanya makosa kutufanya sisi tulivyo. You are born that way, respect that. Umezaliwa hivyo katika kijiji hicho, katika familia hiyo, katika nyumba hiyo, katika kabila hilo, katika dini hiyo, katika imani hiyo, naomba tuiheshimu. Unajua, haya mawazo ambayo yanatoka magharibi yanaleta shida, kwa sababu mpaka hata wanataka kufanya hata maandiko matakatifu yapate tatizo, waondoe wazo la akike akiume. Waondoe. Sasa nilikuwa nafikiria, wale mnaojua Kifaransa, nilikuwa nafikiria sasa Kifaransa kitakuwaje? Maanake Kifaransa kuna akike na sasa watafanyaje? Waanzie huko basi kubadilisha. Wakibadili huko, wakimaliza kubadili wakatuambia wanataka iweje, basi niwaambia basi endeleeni hivyo na lugha yenu. Lugha yetu haina tatizo, yupo nani fulani. We don't mind whether is he or she, we don't have that, you see. Ina implication tu inayokuja kwenye lugha. Nyinyi ni wataalamu wa mambo haya, mimi sikubobea katika lugha. Na katika African Traditional Religion, ndugu yetu Teresa Monkey ameandika kwamba katika mila na desturi za Waafrika karibu wote wanajua nafasi ya mama, Wanajua nafasi ya baba katika uumbaji na katika malezi. Na anasema tunaweza kupokea malezi haya hovyo kutoka Ulaya kwa sababu ile collective formation is dying. Yale malezi ya pamoja, malezi ya jumuishi yanakufa. Wazee mliozaliwa zamani mnajua kama unachunga alafu ukaziachia ng'ombe zikaingia kwenye shamba la mtu, mtu yeyote tu anakuja anakuweka fimbo eh? Na akikutia kidonda ukienda nyumbani unasema umefanyaje? Unasema nimekwaruzwa na kijiti. Husemi nilipigwa kwa sababu siku hizi je? It's just the opposite. Na ninaonea huruma wazazi nahangaika na watoto, maanake kulea peke yako ni kazi sana. Lakini tungekuwa tumeuruhusu ulimwengu ukatusaidia kulea watoto, mambo mengi yangekwenda vizuri. Na hivyo katika maandiko matakatifu, bahati mbaya katika kukurupuka kurupuka nikasahau Qur'an, katika kukurupuka nikasahau Bhagavad Gita, Biblia ya Kihindi, lakini zote zinaonyesha kwamba tendo la mwanamke na mwanamke kuwa pamoja is a curse, ni laana, na tena ni unapewa death punishment. Kumbe mimi niwaombe sisi sote. Kwa Wakristo mnaweza kupata quotation chache hapa, Mwanzo sura ya 19 aya ya 4 mpaka ya 9, ile kisa cha Gomora na Sodoma. Walawi sura ya 18 aya ya 22 na Walawi 20 aya ya 13, kwamba msichana akipata tamaa ya kutembea kufanya tendo la ndoa na msichana mwenzake, au mvulana akipata tamaa ya kutembea na msichana na mvulana mwenzake, hawa wanapaswa kuuawa. Waamuzi sura ya 19 22 mpaka 26, kama alivyosimulia baba, wamekuja wanatafuta wale wageni wale, wasema wale ni wazuri sana tunataka, lakini wanaume hawa, basi najitolea mtoto wangu ambaye ni bikira, mtende mnavyotaka, lakini kwa sababu mtafanya tendo la kawaida la kibinadamu, sio kinyume chake. Mtu anajitolea mtoto wake bikira. Uone jinsi kitu hiki, hii cross multiplication ambayo inafanywa na ulimwengu wa sasa ni kitu cha kipumbavu tu. Nisamehe kutumia lugha hiyo. Na utaona Kumbukumbu la Torati aya 23 aya ya 17 mpaka ya 18, hata Mungu anasema msizipokee sadaka zaka zinazotolewa na watu waovu wa namna hii, hata kama mnazihitaji msizipokee. Niwaombe uongozi wa wanafunzi, niombe uongozi wa chuo, nimuombe kila mmoja aonje hasara ambayo tunataka kuikumbatia. Hasara ninaita ni hasara tunataka kuikumbatia. Na ukumbuke kwamba wewe ni Mwafrika, una thamani yako ya Uafrika. Ni bahati mbaya tu tuna tamaa ya kujidharau dharau. Ukijiona ni mweusi unadhani you are less human, eh? Ndio somo la sisi tumesoma nao hawa wazungu ni wajinga tu kama sisi jamani, kabisa. Nini kabisa, pengine hata kuliko sisi.
Sisi.
Nakumbuka nilikuwa nimesoma chini ya Adrian Van Kaam na Susan Muto, na hao walikuwa na ukabila, sijui tuseme utaifa. Darasani tulikuwa wachache sana, na mweusi nilikuwa mimi tu, na nilijua hanipendi kwa sababu ya weusi wangu. Basi nikaandika jina Charles Mark Bundu. Alipoona Mark Bundu alijua ni Mwirish, eh? Akasaisha karatasi, alafu mwishoni akawa ametunza karatasi yangu kwa sababu Wenzangu niliokutana nao pale kwa kweli hawakuwa wamefikia level ambayo mimi nilikuwa nimesoma huku kutoka Afrika. Akawa amebakiza karatasi yangu akasema, "There's only one student who did very well." Akazigawa karatasi akabakiza na ya kwangu anayo. Akasema, "Where is your paper?" I mean, I don't know, but I collected the paper to you. I have only one paper here, Charles Mark Bundu. He said, "That's me now." Akajidharau Susan Moto. Ndugu zangu, naomba niwaambie, sisi ni binadamu wenye thamani ile ile kabisa ya binadamu. Rangi achana nayo, it's a geographical situation imetubadilisha hivi.
Father Charles Bundu akikazia dhima ya Waafrika kuweza kujiamini na kuheshimu tamaduni zao na kuhakikisha kwamba hawakumbatii tamaduni zisizofaa. Ikafika wakati sasa kwa naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Hosea Rwegoshora naye kusema neno katika kongamano hilo.
Napenda mimi niungane na wasemaji waliotangulia katika kuchangia kidogo hii jambo ambalo liko mbele yetu, ambalo ni mambo ya homosexual. Napenda kusema kwamba tunaongea na nyinyi kama viongozi wenzetu, kwa sababu na nyinyi mna jukumu sawa na kwetu sisi. Sisi tunawaongozeni nyinyi, lakini na nyinyi mna watu mnaowaongoza wengi wako chini yenu. Tunatamani ujumbe huu tunaotoa leo vile uende mpaka kwa wenzetu, waupokee, wauelewe. Kwa hiyo tunaongea nyinyi kama viongozi wenzetu kusudi mtizamo wetu sasa uwe ni mmoja kwa chuo cha Mtakatifu St. Augustine. Naeleweka kidogo? Maana kinaweza kafikiria ni wewe peke yako tumekupa haya maelekezo mazuri na nini, lakini na nyinyi sasa ni mabalozi, nyinyi mkaibebe hii mkawapelekea wenzetu huko waliko, walielewe vizuri vile vile katika njia hii ya majadiliano na kuzungumza. Bahati mbaya sana vyombo vyetu vya habari they are not very strong, lakini the western media they are very very strong, very very convincing, na ndivyo tunavyoongea kila wakati. Kwa hiyo there is a danger here ya watu kutoelewa what is happening around there today. Of course ni siasa on the other side, lakini nikumbuke kidogo huko nyuma nilikuwa mimi ni mwenyekiti wa NGO moja inaitwa QAD, kama wahi kusikia. Sasa kuna wakati fulani miaka ya nyuma kidogo tulipenda kutaka kufanya study kuhusiana na mambo haya ya homosexual. We thought there was a problem. Tukaenda kuomba kibali, wakasema hapana. Mamlaka husika wakasema hapana. But we have been quiet since then. Lakini under the ground things have been going on. Today this is now what is happening now. Mambo yamesurface. Ndio wakati huu tungefanya utafiti tukaonyesha what is happening, hali ikoje, mambo yasingefikia hatua hii tulio sasa hivi. Kuna hali ya kuficha mambo yasijulikane, alafu baadaye yanakuja kujulikana very late, inakuwa ni shida ambayo ni kubwa kidogo. Kwa hiyo sisi tunayo hiyo tatizo la maana kabla hujafanya research mambo kibali. We have been quiet. Today we can see the impact. Kwa hiyo hata hapa St. Augustine inawezekana mambo hayo yapo. Kweli si kweli? Inawezekana mambo hayo yapo, wenzangu hakusema vizuri, huenda yapo hapa kati yetu sisi. Issue ni kwamba kama sisi ni viongozi au kama tunajua yapo, tunakwenda wapi sasa, ndio issue kubwa zaidi. Kuna some indicators kwamba there are some of these things happening at the university, and not only this university but also vyuo vingine vya kwetu, Mbeya, Ifakara na kadhalika. Kwa jambo sio dogo hili, ni jambo kubwa kidogo. Kwa tunaomba nyinyi sasa mnielewe vizuri, mlibebe, lakini msaidie kupeleka ujumbe kwa wenzetu waweze kulielewa vizuri zaidi na kujua namna ya kuweza kujikinga na hili jambo ambalo linakuja mbele yetu. Kimsingi mimi ni sociologist. Mimi ni mwanasosiolojia. My professorship ni katika sociology. Na katika sociology naangalia mahusiano ya watu. We talk about the communities. Hizi jamii hizi ziko made up of Families. So when you talk about the community, you are talking about the families. Sasa hii inayokuja sasa hivi hapa inakuja kukuua the families. Kwa hiyo kama tuna accept, ina maana kwamba sasa hivi hapa mtoto mwanzoni anapozaliwa anajua familia ni kitu gani. Namna kanisa, what is the family? Anaifahamu familia kwa kawaida, what is it?
Katika mila zetu tunajua familia ni baba, mama na watoto.
Ehe. Sasa katika mtu mpya unaokuja hapa utakuwa na another definition ambayo itakuwa ni ipi? Chief. Eh?
Itakuwa ni familia ya wanandoa jinsia moja ambayo haitakuwa na watoto.
Do you see a confusion? Kwa hiyo kuna a shift ambayo nataka kutoka kwa mambo ambayo tunazoea kimsingi traditionally katika msingi ya kanisa, imani zote tuna shift kuna mahali pengine, na the emphasis bado iko pale pale kwamba wakubwa wanapokuja wanazungumzia mambo hayo. Nimeona makamu wa rais wa Marekani alipokuwa Ghana alizungumzia jambo hili emphatically, which means either you have to accept it or if you don't, there are consequences. It is now superimposed to us. Kwa hiyo inayokuja hapa ni kwamba sisi tufanye nini? Kudoubt. Tuwe na critical thinking, tuone kwamba is this right for us? Hii ni sahihi kwetu? If you don't think, we take everything casually for granted, we are in problem. And this is a very big problem. Kwa sababu haki iko kwa kila mtu. Ni kweli wakina mama wana haki ya kuwa na wanaume, si ndio? Na akina baba vile vile kuwa na sasa tuna extension tutakwenda beyond kwamba mwanaume ana haki ya kuwa na mwanaume, si ndio? Tuna extend mambo aina ya Yesu. It's wrong. Mimi niombe kusema kwamba hizi perceptions tuziangalie critically, tuangalie where are we going. Kwa hiyo sisi kama viongozi leo wa wanafunzi tungependa kuona wanafunzi wetu wanavuka salama katika hili jahazi, si ndio? Itakuwa ni a very good credit kwenu kama mkifanya kazi yenu vizuri kwa uadilifu mkubwa sana na maadili yote haya, kuona kwamba by the time you are in the leadership positions mliweza kuwavusha vijana wenzenu katika jambo hili ambalo linaonekana kwamba kuwa ni very very strong. Ni kazi ambayo inabidi tufanye wote in a concerted effort, nyinyi kwa upande wenu, sisi kwa upande wetu, na wote kwa pamoja kuona kwamba this kind of an evil tunaipiga vita kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo napenda niwaombe tu kwamba tunalo jukumu la kufanya. Jukumu haliishii kwenye kusikiliza tu, inaishia kwa kuwa na mpango mkakati wa kuendeleza kulizungumza jambo hili kwa wenzetu wakalielewa. If we don't, we are done. Kwa hiyo jukumu letu kwetu sisi kama viongozi ilikuwa ni kuwaeleza jambo hili, to share the sentiments, maana tunaangalia future yenu jinsi ambavyo iko in jeopardy. Hatujui kama hili jambo litakuwa na nguvu kiasi hicho. Of course, kama alivyosema balozi, they are coming with a great effort na dola na nini and there are other things. Wana ushawishi mkubwa na maskini hivyo mkubwa hapa, kila mtu yuko tayari kuelekea huko, lakini let's be as careful as possible, let's be in our senses, tuweze kuona kwamba hili jambo la wenyewe tunavuka salama. Jambo la muda tu itaisha at some stage, lakini tukiwa very strong na tukiwa timu moja wote na ngao moja, nadhani jambo hili tunaweza kulimaliza kwa amani. Nashukuru sana kusikiliza.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kina utajiri wa aina yake. Wanafalsafa na wenyewe hawakuwa nyuma kuweza kutoa mada katika kongamano hili. Daktari Andres Negusie anapata nafasi ya kusema neno katika kongamano hili, yeye akiwa ni mbobezi katika masuala ya falsafa.
I think what I'm talking, what I said I think, what I think. Now, the first, I may ask a lot of questions, issues, and we see how. First, we are talking most of the time about freedom and about humanity, okay? What does it mean, freedom? When I'm saying free, you are free. Can we do, freedom means we do whatever we like? Or freedom means we do What is necessary to do. Can say someone says that I am free, I want to sleep with animals. Is that person free? Do you allow that person that freedom? Huh? No. Do I have a freedom? I jump on this table and make a speech? Why? The freedom has limit respecting the nature of a human being. Freedom does not mean that I do whatever I like, destroying the nature. Therefore, they cannot tell us you are free to do by destroying the nature. There is a limit. Human being, who is the engineer to produce a human being? Who make us to be like this? Who make me to be long and the other one to be short? My brother, did you choose to be a man? Did you choose to be a man? Huh? You didn't choose. Huh? My brother, did you choose to be a Tanzanian? No. Therefore, now who make you to be a man? Huh? Who? Nature. Who is the owner that changing the nature? Huh? God. Christians, Muslim, we say God. Some philosophers, they say there is some power. Huh? Let's agree there is something that more powerful than us. Okay? That is the honor. Now, do you have a right for something that you are not the one who create, you want to change? I will give one example. I will take anyone from here. My brother, you, if you come, yes. Sorry to disturb you. I hold it, yes? Who is tall between me and him? I'm tall. Who is tall between him and me? Huh? I remain tall. Whatever I modified, when you measure the size, you may say that Niguse is, the size may decrease because I kneel down, but I remain Niguse tall. Thank you, sit down. Now, whatever things you modify, someone modify in his body, a man remain modified man, but a man cannot be a woman. I remain a tall, even if you cut my leg. You say that Niguse is tall, but they cut his leg and now he's not, can't touch that one. But there is but. I will never be a short. It is finished, it's concluded now. And now if a man go to the laboratory something, they make a surgery, they change some part of the body, it doesn't make that person a woman. That person is a man with modified artificial part of a body, but a man. A lady with modified artificial part of the body, but a woman. Therefore, let's not disturb the nature. Let's think very well. This water is good or bad? The water. The water is good or bad? Good. Why? Now I'm provoking you, you have to think, why it is good? Huh? Why it is good?
If God will come and say the water is bad, this water will become bad? No, it become good. Yes? Whether I pronounce, whether God pronounce, whatever person pronounce in this world, the one who has even 20 PhD as a scientist pronounce, says the water good or bad, the water goodness and badness, it doesn't depend on the person who pronounce it. The goodness remain good. Therefore, whatever person pronounce, whether rich, poor, the marriage is good when it's become different sex. Whatever person can pronounce, they don't make a change. Even God, if in God, in case, say, the same-sex marriage, in case it happen, you have to doubt God, not the nature. Okay? Because the goodness of good is because it is good, not because who pronounced it, who wrote it, where it is written. It doesn't depend. It's good because it's good. Therefore, as an African, let us use our mind. Don't accept something good or bad someone when tell you, depending on who pronounce. If he give you even a lot of dollars, it doesn't change the goodness and the badness of things. Use your mind very well critically, not emotionally. Okay? Not because something come from another part of the world, because someone has hela, it doesn't make the things good.
But here is good.
Hela can be also bad. If now I'm talking about hela, that's a good thing. Hela is good because it is hela or because you are using it. All hela is good? Huh? All medicine is good? All medicine is good? Someone said yes. The medicine is good when it is healing a human being, not as a medicine because it's a function. Hela is good when it's used for the good purpose of the nature of a human being. But hela can be used to destroy human being. That time hela is not good. For what purpose it is used, it will become good. Hand is good or bad? Is good. If I use my hand to beat someone, is good or bad? Bad. Now for what purpose I am using my hand, it depends the goodness and the badness of things. Therefore, please, whatever comes from another part of the world, don't accept blindly. Use mind. We African, we have a very big, big problem. We are accepting without thinking. We are accepting dependence or pronounce because he has a very big car, luxury house, a lot of dollars. We say that that is good. And therefore, please, as a student, don't betray Africa. I will take my brother there. Now you can. I will give some example and I will finish. How we have to think and how we are colonized the things. My brother, are you being proud of being a black African?
Yes.
Proud of being black African.
Yes.
Take these five. But I have a question for him now. What is the color of the dress?
Black.
Which one is black? Now, his face or the t-shirt? Which one is black? Now we are confused. He says that he's proud of being black African. There is a black color.
Now the black, which one? His face or the t-shirt? If the t-shirt is black, his face is black. Now why we are saying that black? Thank you very much. Sit down. Why? We are told. And my brother from there, come. Yes, come. Thank you very much. We say that black African and white people. Yes? What is the color of this shirt? Have you ever seen a white person like this one? If someone comes with a white face like this color, I'm telling you that all of us, we are jumping through the window. Thank you very much. Good. Now, why we are repeating? Because we are told and we are colonized, we are not reasoning. What is the logic between black and white? Is the one, a good and a crazy philosopher called Immanuel Kant. He never visited Africa, but he talked about black African, white European. Black is dark, black is dirty, white is clean, white is day. That is the logic. And we accepted, and we are continuing calling ourselves black. The principal idea is that one. When you are going even to your religions, here we are Christians and Muslims, we are calling a devil is a black. And the angels, they are white. We design them and we show for the people a black one with a horn. Please use your mind. We have to stop. We are a university student. Let's not be cheated again. If the devil is black, all the angels, the others, they are black also. Because the devil, before he became a Satan, go down, he was a good angel. They were the same. Why you make different? Even if I sit down, I stand up, I change a dress, I put whatever, I remain Neguse. Even if I am bad, good. The devil was a good angel before. Now when he became bad, they call it, he's a black. It's not true. The other angel, if they are white, what you call them white, what I don't accept, they are not white. White does not exist in this world, a white person. You can give them another color, you can have to say they're an European, something else. Does not exist. Now, if they call it the other angel, they are like their color, the devil is a black, that is wrong. The devil also that has the same color. They have the same color. Also the color is given for something that is a material things, not on the spirit. The spirit cannot be black, cannot be white, because it doesn't have material things. Therefore, please, let's think. Okay? As a student, think. Don't accept anything blindly. You are a human being, you are not a robot. From wherever comes, let's use the mind to the maximum. And let's not blame African. The one who blame Africa is we Africans. We say that African time. What do you mean by African time? Do you mean all European, they respect the time, and all African, they don't respect the time? It's not true. I was in Europe, in Italy, in some part, if you tell them the fundi will come, will tell you, after I will come after 1 hour, you are lucky if you come after 1 week. I think, Prof, he was there in Italy. If he say I will come after 1 week, if he come after 1 hour, if he come after 1 week, you are lucky.
Now who said? Who said that all Africans, they don't respect? Therefore, please, what they give us negative things, don't accept blindly. Let's use our mind and reject. We have African value. Okay? Let's respect the value. But sometimes we are ignoring our value, saying that uncivilized, the other one is civilized. Therefore, I'm repeating, let's make use the mind to the maximum. To the maximum, use your mind, reason in everything. Ask a question, a lot of questions. And you be. Now, before I close, the Vice Chancellor, he says that there is a change of the situation of the world. I don't know what will happen the next, but I will ask some who is good in history or something else. What we call that medieval, modern, something. If you tell me ancient, someone who can tell me ancient, after ancient, what comes? Eh? After medieval, what comes? Modern. After modern, contemporary. After contemporary, it is going back to ancient for them. Because if you see today we dress full, but before our grand, grand father, mother, they were walking naked. Yes or not? And after they put a dress, from the dress it goes. Now after coming back now to the naked, even when we are growing up, as a child, we do a lot of things, we become young, strong. When we are old, we are going back to the childish issue things. Okay, when we are old, we are going to the childish issue. Now I think the other part of the world, they are going back to that one. Let's not go back to that one. We move and we create and we give a new things as an African after contemporary what will come. But not what they give. For them now we give the name. Until now they were the one who gave us the name, yes? Now it is our time, we give them a name, what will be for them. And don't receive. I wish you all the best saying like this. Thank you very much.
Katika kongamano hili, wawakilishi wa wanafunzi na wenyewe walipata nafasi ya kutoa michango yao.
Kuna ukatili unafanyika, kuna watoto wanalawitiwa, kuna ubakaji, tatizo mengine kama hayo. Lakini kwa semina hii ya leo inahusu kupinga masuala ya jinsia, ndoa ya jinsia moja, ambayo ni pamoja na kulawitiana huko humo humo. Kulawitiana ni mwanaume na mwanaume, lakini kubakwa ni kwa mwanamke tu. Tuna dawati hili ambayo tuko pale School of Education. Matatizo kama hayo yanapokuja tunatulia pale na tunakuwa tunakaa kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali inayohusu wanachuo ndani ya chuo chetu. Kwanza nifupishe kwa kusema dawati la jinsia ni kitengo maalum katika taasisi ya elimu ya juu na elimu ya kati kilichoundwa mwaka 2017 kushughulikia na kuimarisha mfumo wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Unapokuwa na hamu na mwanamume mwenzako ni kama unamkatili. How comes mpaka unakuwa na appetite na mwanamume mwenzako? Manake Western education na wenzetu wanahitaji wanaume tuishe.
Wanawake hawatazaliwa tena sasa, maana hasi na chanya hazitaungana, na kama hazijaungana hatuwezi kupata productions, hatuwezi kupata mtoto, maana kwamba kizazi kinaenda kinaisha hivyo. Inawezekana hata Mungu hapo alipo akisikia hili swala anakasirika mno, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu mwanaume kwa mwanaume kuoana, hiyo haipo. Au kusikia mtu anashadidia kwamba iwe hivyo ni haki za binadamu, hiyo haipo. Ukiona haya, inawezekana dunia ndio inakoelekea kuisha sasa. Yanapotokea sasa, tusiyakubali sisi kama sisi. Wewe msomi, saidia jamii yako kutokomeza mambo kama haya ambayo mwisho wa siku yataharibu. Hata mtoto wako akisikia baba naye kumbe huko tayari, yani hakuamini. Hata kwenye vyombo vya habari ikipita wanasema sio ushoga, hata kulitaja tu. Kuna nchi zingine kama Uganda ukilitaja unaweza ukapigwa hata risasi. Yaani neno kulitaja tu ushoga, kosa la jinai. Kwa ndugu zangu, tuepuke masuala ambayo yanaleta ukatili kwa mwanadamu, au wa kike au wa kiume. Kwa kufanya hivyo, tutapata jamii yetu endelevu, jamii yenye mlengo chanya wa kimaisha. Vinginevyo dunia inaenda kuisha. Niwaalike wote, mkipata changamoto hizo za kijinsia, mambo kama hayo, njooni pale kwenye dawati, yanaangalika vizuri. Na kuna watu wengine wanaogopa dawati, wakisikia dawati la kijinsia wanajua sasa hapa kuna watu wanaweza kufungwa, yaani ukifika hapo umefungwa tayari. Kuna mambo yanaendelea, hata kukukonyeza tu, kama hujakubali kukonyezeka, amekufanyia ukatili. Wewe mwanaume unamkonyeza mwanamke kwa mfano, amekubali mkonyeze? Hapana. Unahusiana wewe? Hapana. Unamkonyezaje? Kwa hiyo hata ukifanyia hilo, njoo pale ambaye bwana huyu nilikuwa nimekaa na shangaa nikonyeza. Sawa? Njoo pale, mambo yanaongeleka vizuri. Lakini kama ni mtu wako, kuna lugha anasema mtu wako ambaye mmekubaliana, usije ukaja bwana yeye amelikonyeza kwa kuwa amekunyima hela au amekufanyeje? Hapana. Njoo pale kama amekukatili, yani amekulazimisha kukukonyeza, amekubaka, njoo kule kwenye dawati, mambo yanakaa vizuri na tumeongea. Msiliogope dawati lile, lipo kwa ajili ya kusolve matatizo mbalimbali, na tumeshasaidia watu wengi sana, wengi sana. Na hata tarehe 14 mwezi wa 12 tulikuwa na semina ya watu wa UNESCO ambao tuliongea masuala haya sana. Kwa hiyo karibu sana. Tulikuwa na Father bado nimemuona, tulikuwa naye kwenye semina hiyo, na yeye ni mjumbe mzuri wa dawati hili. Basi kwa kusema hayo, kwa sababu ya muda, karibu sana kwenye dawati liko School of Education pale. Asante sana.
Kwa kuungana na maprofesa lakini pia walezi wetu kwa walichokuwa wanakiongea juu ya kwamba ndoa ama mapenzi ya jinsia moja ni laana. Naomba ninukuu maneno ambayo aliyasema Sheikh Abeid Karume mwaka 1964 akiwepo pale katika uwanja wa Amani Zanzibar. Alisema maneno yafuatayo: vijana wangu, hususan vijana wa kiume, mnatakiwa kuwa shupavu na msirubuniwe kwa mitindo isiyofaa kimwili, kiakili. Acheni kufuata propaganda ambazo si sehemu ya maisha yenu, tamaduni zenu na silka zenu. Kwa misingi hii sasa, sisi kama Waafrika tunatakiwa kusimama pamoja na sio kukubali kila kinachotoka kutoka kwa wabepari. Mwisho wa kunukuu. Kwa mnasaba huo, naungana naye kwa kusema kwamba hizi propaganda ambazo wenzetu wanakuja nazo, tunatakiwa tuone pia kwamba je, ni sehemu ya tamaduni zetu?
Je, zina impact gani kwa taifa letu? Lakini pia naomba nirudi kwa kurifaa kitabu kitakatifu cha Qur'an katika sura ya wanawake pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nimewaandalieni wanawake kuwa kama ni mapambo ya familia zenu, lakini pia kuwa kama ni washauri wa maendeleo katika familia zenu na jamii zenu, lakini kwa kushikamana nao pamoja ndiyo mtatengeneza maisha yenu. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba wanaume, chaguo halisi ni mwanamke kwa maisha yako yote. Kwa mnasaba huu Mwenyezi Mungu anatutaka tuone kwamba hakuna maisha ambayo tutaishi kwa kuwatenganisha hawa wanawake na wanaume kuwa vitu viwili tofauti. Kwa wanaume kushare mapenzi ya jinsia moja, lakini pia kwa wanawake kushare mapenzi ya jinsia moja. Mwisho, kwa kumalizia, naomba nisome maneno ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba oaneni, mzaeni, oaneni pia mpate kuzaa ili niweze kujivunia siku ya mwisho kwa umati wangu kuwa mkubwa. Hii hoja yangu naiunganisha kwa vipi? Kwa maana ya kama tukiendelea kuwa na mapenzi ya jinsia moja, tutazaana saa ngapi? Tutakuwa wengi saa ngapi? Hizo shughuli za maendeleo tutazifanya saa ngapi? Mwisho kabisa, naomba ninukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliyazungumza pale uwanja wa Mkwakwani Tanga, akisema hivi kwamba taifa letu la Tanzania liko huru sasa, naomba tujivunie mila na tamaduni zetu. Na tamaduni zetu sisi kama Watanzania sio ndoa na mapenzi ya jinsia moja. Tamaduni zetu sisi kama Watanzania ni kuona kwamba mwanamke na mwanaume wanatengeneza familia na kuleta maendeleo kwenye taifa letu, na hizi ndizo tamaduni zetu.
Kama tutakuwa na kitu cha kufanya, itatusaidia sisi kujisimamia wenyewe. Ina maana kama mtu atakuja kukukuta huna kazi, upo upo tu umekaa, ni easy kukushawishi, bwana nakupa hiki, na kwa kuwa na mipango yako ya kufanya, tuseme yeah, it's my chance, it's my time kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo kitu cha msingi kama vijana, cha kwanza kabisa ni kuweka misingi mizuri ya kujisimamia kiuchumi. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi kama vijana tuna nafasi kubwa sana ya kubadilisha vijana wenzetu. Na pia kitu kingine katika maisha yetu, lifestyle yetu tunayoishi, tuna support hivi vitu na hatujui kama tuna support. Kwa mfano, kuna movie nyingi ambazo tunazitazama, lakini ukiziangalia zina support ushoga 100%. Na sisi ndio tunaangalia na tukiangalia tunaambia rafiki zetu hilo ni nzuri, kaangalie. Sometimes tunaangalia na wadogo zetu, unanielewa, ambao sasa ni taifa ambalo linakuja, sisi tunaelewana. Kwa hiyo tunaangalia zile movie ambazo zina support ushoga, tunaangalia tunasema ah, ni vijana, ni vijana, ni vijana. Alafu kitu kingine, sasa hivi vijana wanapenda sana kuangalia movie za pornography, ina trend sana, na vijana wengi kwa sababu wanaangalia hizo movie still na kule ndiko wanakopitia, kwa sababu vijana wengi tumejikita kule na wao wanapita kule kule. Kwa hiyo sometimes tukawa tunasema kwamba sisi hatumo, hatufanyi, lakini tunasema ni theoretical. Tunapambana ni tupo tunasema ushoga sisi hatutaki, hatupendi, hatutafanya. Lakini wakati tunapambana na hili jambo, twende tuingie in deep zaidi kuangalia ni kwa namna gani hizi sera za ushoga zinaendesha. Kuanzia hapo ndipo tutakapoweza kuwasaidia vijana wetu, ndipo tutakapoweza kusaidia jamii yetu kuepukana na swala zima la ushoga. Asante.
Nipende kushukuru sana mchango ambao wametoa maprofesa, madaktari na wengine wote ambao wamesha kusha kuongea. Kwa hiyo nimefurahi baada ya kusikia baadhi ya quotation za wanafalsafa pale mwanzoni, nikajua nipo sehemu sahihi. Nimesikia Rene Descartes, Martin Heidegger na wengineo wengi. Nikianza na Martin Heidegger, huyu hapa Kwa wale ambao wanasoma falsafa, yeye yupo kwenye contemporary philosophy 2. Kuna doubt mbalimbali ambazo zilianzishwa. Rene Descartes alianzisha ile methodic doubt kwenye modern pale, ambapo ukiangalia Martin Heidegger yeye alikuja criticize akasemaje kwamba cogito ergo sum, maana yake I think therefore I choice. Akuishia hapo, alikuja kuzungumzia swala zima lingine la intersubjectivity. Sasa tunajua sisi ni Waafrika, hatuwezi kuendelea pasipo intersubjectivity or interrelationship with others or western countries, kwa sababu tunajua wale uchumi upo juu pale. Tunafanya hivyo, lengo ni kuweza kuendeleza baadhi ya miradi yetu na kutimiza baadhi ya malengo yetu. Hatukatai, tunajua ni umaskini ndio kiburi ambacho kinafanya mpaka yale mataifa wanaamua kufanya au wanaamua kupanga nini tukafanye Afrika, mpaka kufikia kwenye hili swala zima la homosexual. Baada ya hapo, Rene Descartes alikuja na falsafa zake kwenye ile methodic doubt.
Unaweza ukawaweka wote au kwa pamoja ndani ya sekunde 60.
Ambapo Rene Descartes yeye kwenye methodic doubt alianzisha vitu vinne au vitatu kama sikosei. Kuna ile methodic proposition ambayo ilikuwa na mathematical proposition, doubt for other opinion and doubt for his own existence. Kwenye mathematical proposition 2 mara 2 tunajua ni 4. Hata ufanyeje haiwezi kubadilika ikawa 8. Mimi Mungu ameniumba ni mvulana, hata unimodify vipi nitabaki kuwa mvulana. Aliongea pale Dr. Negushi. Kwenye his own existence, mimi Mungu ameniumba niwe mvulana, nitafanya majukumu yangu ya kivulana au ya kibaba. Mungu amemuumba mwingine awe mama, atafanya majukumu yake ya kimama. Lakini mwisho wa siku tunakuletewa mada nyingine hizi hapa za ushoga. How? Na ukiangalia kwenye masomo mbalimbali tunawasoma hao watu ni kama ndo wale prominent figures. Hivi tusipoishi ile misingi ya hao wanafalsafa, tutaishi misingi ya kina nani? Hapo hapo Edmund Husserl ambaye ndo nahisi atakuwa mwisho kwangu, yeye alikuja akacriticize akasema kwamba I think for something, you doubt for what? Akacriticize idea ya Rene Descartes. Hii inamaanisha kwamba kwa kuwa wenyewe walichoice kuanzisha ushoga, sisi kama Waafrika tuta reason na kwa nini wameanzisha ushoga, lengo ni nini au kuna kitu gani? Akasema hivi, suluhisho la kusing for something inatakiwa Yesu inaanzisha methodic doubt, mimi naanzisha bracketing doubt or bracketing for everything. Kwa hiyo sisi kama Waafrika au kama wasomi na wawakilishi wa wanafunzi wenzetu, huu ni muda sasa wa kubracket everything. Amezungumzia dada kuhusu swala zima la mitandao. Unaweza kuwa unajiita msomi alafu leo hii sasa kuna issue ya video call, si video call zile tunazopigianaga zile, tunaweza amezungumzia mambo ya pornography na vitu vingine vingine hiyo tunavyovitumiaga huko. Tukianza leo hii kubracket vile vitu na tukalimeni ego ambayo ni I au ukabaki wewe mwenyewe. Wa Afrika sasa tukaziba ile mianya yote ambayo nataka kuitumia kuanzisha hiki kitu, moja kwa moja tutakuwa tumebaki katika sehemu nzuri na tutakuwa tumelinda desturi yetu na asili yetu. Hivi kwa nini Mungu akaumba Adam na Eva na akuumba Adam na Adam au Eva na Eva?
Lengo lilikuwa ni nini? Kwamba kuna makusudio yake ambayo aliyafanya pale. Kaka mkubwa alisema kwamba asi na asi waga vinaendana. Huwezi kuweka asi na chanya waga vinaendana. Huwezi kuweka chanya na chanya au asi na asi afu upate maybe upate umeme pale, kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Asanteni sana.
When we talk about homosexuality, this means that it is a romantic relationship or sexual relationship between members of the same sex. When I come with my perception, I've seen that this thing is not good in our society. Why? Because when I refer to one among of the saints, mmoja miongoni mwa watakatifu, na kwenda kubezi kidogo kwenye maandiko matakatifu. Miongoni mwa mtakatifu mmoja aitwaye Saint, let me remember. Okay, there is one of our saint.
Watatafsiri maprofesa.
Okay, kwenye historia ya maisha yake huyo mtakatifu alikuwa ni binti. Kwenye uzao wa wazazi wake alibahatika kuzaliwa yeye mwenyewe katika ile familia kutokana na wazazi wake kuishi kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Na baada ya kumzaa huyo binti akiwa na umri wa miaka 15, wazazi, yeye alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtawa. Na mwisho wa siku wazazi wake walimhitaji yule binti aolewe akiwa na miaka 15. Kwa nini nasema hivyo? Wazazi wake walitizama kwamba mwisho wa siku tukimpeleka binti yetu kwenye maisha ya kitawa, hatutakuwa naye tena karibu kutuhudumia, kulingana na sisi umri wetu umekwenda sana, tutakosa mtu wa kutuhudumia. It means kwamba akiolewa anaweza kuwa karibu, anaweza kuwa mazingira karibu na wazazi wake, kuwa na wa monitor mara kwa mara. Kutokana na hicho, tukija kwenye maisha yetu ya kawaida, baada ya Mungu aliyetuumba, Mungu wa pili naweza nikasema ni wazazi wetu. Na naposema wazazi wetu si waliotuzaa tu, hata wale waliotuzidi umri wanaweza kuwa wazazi wetu. Kwa hiyo Mtakatifu Rita aliamua kutii agizo la wazazi wake na akakubali kuolewa. Na Mungu alimbariki akapata watoto wawili, lakini mama huyu hakukata tamaa na ndoto yake ya kuja kuwa mtawa. Lakini tukirudi tena kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba na muujaze ulimwengu. Sasa na wewe nawazo kwamba nime try to think critically here. Kama maandiko matakatifu yamesema hivyo, twende duniani tukazae na tuujaze ulimwengu. Je, tukiwa na hizi ndoa za jinsia moja, tutakwendaje kuujaza ulimwengu? Kwa hiyo mwisho wa siku ninakuja kuona this issue of homosexuality or ndoa za jinsia moja zinakwenda kupinga maandiko matakatifu na anakwenda kupinga uhalisia wa maisha yetu. Kwa hivyo nipende kuwasisitiza sisi tulioko hapa tukawe mabalozi wazuri katika swala hili tunaloendelea kulijadili hapa. Asante.
Jamii tulionayo sasa hivi tunahitaji kuwa na mwongozo, lakini pia tunahitaji kubakia katika misingi ambayo ilikuwepo toka awali. Na mambo mawili ya kutaka kuzungumzia kuhusiana na hili jambo. Moja kabisa ni kuhusiana na ngazi au level ya kitaifa. Mpaka sasa hivi tunahitaji kuona angalau basi kuna kwepo na mwamko au na msisitizo, pamoja na kusema kwamba serikali yenyewe kupitia sheria tulizonazo bado inakataa kuwepo kwa ndoa za jinsia moja, lakini bado hatua tuliyofikia dunia kwa ujumla, bara letu la Afrika pamoja na nchi yetu ya Tanzania, tunahitaji kuona pia serikali inaweka msisitizo katika hili jambo, kwa maana ya kwamba kama ni sheria basi ziwepo zile sheria ambazo mtu akizisikia moja kwa moja ataogopa kuhusika katika ndoa za jinsia moja. Lakini jambo lingine ni kwa sisi kama binafsi na kwa jamii kwa ujumla, lazima tufikirie ni kwa nini hili jambo linakuja. Ni kwa sababu aidha ya umaskini wetu kama ambavyo wenzangu wametangulia, lakini kwa upande mwingine ni kwa sababu ya nchi zetu pia kuwa underdeveloping country.
Kuna kitu gani ambacho wanakipata kutoka kwa wenzetu Western countries. Kwa hicho kitu ndicho ambacho kinasababisha aidha mpaka sasa hivi baadhi ya nchi tushindwe kuwa unified kuhakikisha kwamba tumeenda na wazo moja kwamba sisi hatutaki nini ndoa za jinsia moja.
Nataka kugusia neno moja tu. Mheshimiwa Rais wetu aliyepita, kwa sasa hivi hatunaye tena, Mheshimiwa John Joseph Magufuli aligusia kitu kimoja akasema kwamba tusipende kupokea kila kitu tunacholetewa, si ndio? Kwa sababu sio kila kitu tunacholetewa ni kizuri, tunatakiwa to think twice before, unaelewa? Hivyo basi sisi kama Tanzania, sisi kama Waafrika tuna utamaduni wetu pia kama walivyo na utamaduni wao. Kwa nini tuvunje utamaduni wetu sisi kama Waafrika kwa vitu vya kuletewa? Tunatakiwa tuwe na msimamo, tuwe kitu kimoja, tuamini kile cha kwetu tulicho nacho. Mungu hajakosea, ndio maana akamuumba mwanamume na mwanamke. Naelewa? Yaani bado tunabaki pale pale tu kwamba mwanamume atasimama kama mwanamume, na bado akasema kwamba mwanamume atakuwa kichwa cha familia na mwanamke atakuwa msaidizi. Kwa hiyo tusibadilishe vitu kwa muonekano unaokuja kwa muda mfupi. Ndio hayo.
Na kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, na pili nishukuru uongozi wa chuo cha Mtakatifu Agustino chini ya uangalizi wa makamu wa chuo Profesa Costa Maharu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa sababu nimepewa dakika mbili nitazitumia kama itakavyowezekana. Cha kwanza kabisa, hiki ni kikao cha familia takatifu, nimekiita hivyo. Hiki ni kikao cha familia takatifu ya Mtakatifu Agustino. Ni kwa sababu tumekaa pamoja kuyanena yale ya kumpendeza Mungu juu ya hili janga linalokuja mbele yetu. Ninaomba hivi tuvitambue kwa kila mtu aliyokaa mahali hapa kwamba hivi ni vita ambavyo vita viko katika sura mbili. Sura ya kwanza, hivi ni vita vya kimungu. Sura ya pili, hivi ni vita vya kiuchumi wa dunia. Na najua hiki kipaza sauti kinanichukua na kichukua sura kinanichukua. Haya maneno nayaongea leo, inawezekana kesho sipo. Ni hivi. Vita ya kimungu kivipi? Shetani anapambana kuangusha familia. Familia inaangushwa kutokana na hiki mnachoita nyie kwa Kiingereza, mimi ni mwanachawakita, ndoa za jinsia moja, nyie mnaita homosexuality. Mimi naomba niite ndoa za jinsia moja. Hiki profesa kimeanza muda mrefu. Kimeanzia wapi? Kwa sababu ili ujue adui yako, jua uadui umeanzia wapi. Uadui wa hili jambo umeanzia kwenye ndoa za mikataba Ulaya. Kwenye Biblia hakuna sehemu imeandikwa ndoa ya mkataba. Kwa hiyo ina maana ikiwepo ndoa ya mkataba, muda fulani mtaachana, hamna malezi tena katika wale watoto. Vita ikaanzia hapo. Ikaenda ikaja kwenye haki sawa. Profesa, utanikubalia. 50-50 ilikuwa ni maandalizi ya hili linalotokea leo. Baba, kama mnasema 50-50, kuna wakati atabeba mimba na yeye kwenda leba. Kwa walijificha kwenye hilo neno 50-50. Ikatoka hapo ikaja sasa leo ndio ushoga tunauona. Hii imeanza kwenye shule za private. Kule ndio walipowekeza sana. Hamtanielewa ila mtanielewa kesho. Kwa nini? Kwa sababu kule unasikia profesa, kisaikolojia nina dakika mbili. Kisaikolojia mwanaume akikaa hapa na mwanamke akakaa hapa, kuna ile joto mnavyobadilishana na kutoona kwamba mnatofautiana, mnajiona mko sawa. Kwenye familia unakuta mtoto yuko darasa la pili, ameenda boarding, anatoka kule yuko chuo kikuu, amesoma na wavulana kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Ina maana hajui hata namna ya kuinterrogate na wasichana. Tunaona vizuri, huyu mtu hata akija kwenye jamii, ina maana unakuta wakati mwingine amesha kidogo, ni neno la mtaani, ameshatumika. Lakini nyinyi wazazi hamwezi kujua, na ndio maana mnaona serikali yao wanasema kwamba watoto darasa la kwanza mpaka darasa la ngapi wawe wanatokea nyumbani. Wameliona hili leo hii, wakati tayari ushoga umeshashamiri. Naomba sasa niseme hivi, kwa sababu nimepewa dakika mbili, Profesa na Profesa DVCA na meza kuu, tunawashukuru sana, lakini naomba hiki kiwe ni kikao cha kwanza na vikao viendelee. Kwa nini? Kwa sababu hili swala wao Ulaya wamelifanyia vikao muda mrefu, sisi ndo kwanza tunaanza. Kwa sababu wamegundua sisi Waafrika tuna uwezo mkubwa wa kufikiria. Father pale kasema vizuri, Aliwashinda darasani. Sawa sawa. Kwa hiyo wao wameona tukiendelea kuzaliana hawatatuweza kiuchumi. Kwa hiyo wanaona watu waharibu isiwepo kizazi kingine. Alafu hao waliopo wazazi, wakina mama wako pale nyuma. Hivi vidonge vya uzazi wa mpango. Vile vidonge, mimi nimeoa, nina ndoa, nina mwanamke. Nilimwambia ukitumia kidonge unarudi kwenu Bukoba. Kwa sababu vile vidonge vinaenda kuharibu ile fallopian tube. Kwa maana kwamba waulize, ni mambo ya kike. Dr. Father amesema ni mambo ya kike. Wanajua wanavyopata tabu sana wanaotumia vidonge usichana, wakija kushika mimba wanapata tabu sana. Kwa hii ni mikakati, ni mpango mikakati waliupanga mapema wazungu. Tusiongee mtu, tunaongea kwa utaratibu, Mungu amependa. Hii ni vita, yani kama Nyerere alivyosema twende kupiga Uganda. Yani profesa, utangaze vita kama chuo kwamba kama shoga yuko darasani afukuzwe chuo. Yani tusilembelembe. Na waomba wazazi wangu, kama profesa umepoteza muda leo kutusikiliza, ili swala hii ni vita, naomba hichi kiwe kikao cha kwanza, ikiwezekana ingitisha na kikao kingine. Yani inaonekana kwamba sauti sasa chini ya Mtakatifu Agustino, sawa, tujenge jiji la Mungu kwa hasira na uchungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mimi kwenye hii issue nina kitu ambacho nataka nikizungumze. Kwanza ndugu zangu viongozi wa chuo na management nzima, mmefanya kitu kizuri. Ili jambo sio dogo. Alafu na sisi tuliopo hapa tusije tukapasepti kwamba hili jambo linataka kuingia. Hili jambo halitaki kuingia, ila lipo. Hili jambo lipo, na ndio maana ukiangalia mtandaoni klipu zinazotembea juu ya hili jambo zinaonesha kabisa liko kwenye mazingira ya uhalisia. Na kama lipo kwenye mazingira ya uhalisia, mpaka dakika hii tunapoweka kikao hiki hatuko sure kwamba tuko salama. Hili jambo yawezekana tunazungumza hivi, lakini tayari limeaffect ndugu zetu, linaendelea kuaffect watoto na marafiki zetu ambao pengine hatujawa na ushahidi kwamba wako kwenye hili kundi. Sasa mimi nilikuwa na mawazo. Tumetoa definitions nyingi sana za homosexuality hapa. Tumezungumza vizuri sana. Issue inakuja kwamba je, haya mapambano yanaenda kufanyikaje? Definitions zinatosha. Clarification kwenye hili jambo zinatosha. Nini cha kufanya? Commitment ya viongozi ngazi ya chuo wamekuwa committed kuitisha kikao cha CRs, wakiamini kwamba hawa ndio leaders wa madarasa. Wabunge, kuna serikali ya wanachuo kwa maana ya SAUTSO. Sasa wao viongozi wa chuo wamekuwa responsible kutuita na kutujuza hili swala na kuonesha msimamo wao juu ya hili swala. Issue inakuja, je, message hii iliyotolewa na maprofesa inafika kwa wadau? Inafika kwa hali gani? Tunatoa hapa sisi kama viongozi, tunaenda kule madarasani kuishare kana kwamba ni nomo, au tunaenda kwa msisitizo huu ambao tumeulisivu? Na waomba viongozi, hili jambo ili nimeona kwenye klipu jana wanajaribu kuonesha swala la ushoga, inaonesha nafikiri ilikuwa shule fulani hivi, watoto wadogo wa darasa la 3 wanaonekana na wao wanafanya hivi vitendo, watoto wa darasa la 3. Sasa kama watoto wa darasa la 3 pale Pwani, wewe una uhakika gani na watoto wako? Una uhakika gani na wadogo zako? Una uhakika gani na ndugu zako kwenye hili swala? Na je, reaction ambayo tunaitoa leo kwenye kikao hiki, tukifika kule tuna react kana kwamba hili jambo linaelekea kuingia au lipo sasa tunapambana nalo? Viongozi, na waomba tufanye kitu kimoja. Msisitizo huu huu ambao maprofesa wameamua kuacha kazi zao za msingi nyingi, wamekuja kutuambia hapa, twendeni tukadili na watu wetu.
Twendeni tukaongeze nguvu kuielimisha jamii tunayoitawala, kila mmoja kwa nafasi yake. Sira akienda kuongea na watu wake, mbunge akaongea na watu wake, baba chaplain ana waumini, viongozi wale wa kule wale wanaotawala dini wakaweka message kwenye dini zao. Tukaenda kwenye magroup discussions, tukaizungumza hii issue tukiwa committed kabisa, tukiwa hatuko sure kwamba hata watoto wetu we are not sure kama wako salama. Tukaungana nguvu kwa pamoja, tukaelimisha, very very committed. Hii issue tunaweza tukaifikisha pazuri.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuwapa hekima na busara wazazi wetu, viongozi wetu, kwa kufikiria kwa makini hili mloliona na kuja kutufikishia wanafunzi wenzenu. Tunashukuru sana. Naenda moja kwa moja kwenye point kwa kugeneralize yote haya tunayozungumzia leo, homosexuality. Sababu kubwa ya kutokea kwa haya ni vitu viwili: closed mindset tulizoziweka katika vichwa vyetu na kukaa mbali na Mungu wetu. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema kwanza kukaa mbali na Mungu. Sisi Waislamu tunaamini kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu, na kuabudu ni kufanya yale yote ambayo Mungu ametaka tuyafanye na kuyaacha mbale ambayo yote ametaka tuyaache. Leo hii mfano mzuri hiki tunachokipinga, mfano mkubwa ambao tunapaswa kuiga sisi ambao tuko hapa kama tunazungumzia hiki. Nazungumza na wanasauti kwa sababu na imani kwamba sisi kama wanasauti ndio tunaweza kuibadilisha Afrika. Kivipi? Leo hii sisi wachache tunaopata bahati ya hii tunaweza kuwafikishia wenzetu ambao wametuzunguka na tukawapa elimu hii pia nao wakafikisha kwa wenzao, tukaisaidia Afrika. Si rahisi kukaa na kuzungumza na Afrika kwa wakati mmoja. Kwa nini nasema hivi? Leo hii tunasema tunakuwa influenced na western culture. Kwa nini? Kwa sababu tuko closed mind. Nature yetu inasemaje? Mungu alimuumba Adamu peke yake, lakini kupitia Adamu akamtoa Eva. Hii tu ni funzo ya kuonyesha kwamba licha ya western wamesemaje, tuangalie asili yetu inasema nini. Tukiachana na hilo, Mungu huyo huyo kupitia Adamu na Eva ama Adamu na Hawa akaleta mapacha mara mbili. Kwa imani yetu ya Kiislamu tunaamini kwamba alileta mwanamke na kiume, mwanamke na kiume, mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke, alafu aka exchange tena mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume, ili mradi tuweze kuzaliana. Hii ni fundisho kubwa la Mungu, anasema sisi tuishije katika mazingira ya kibinadamu. Tukaenda kwenye closed mind. Kwa nini nasema tuko closed mind? How western culture, kwa tuliosoma history tunasema kwamba according to Walter Rodney, tunapozungumzia how Europe underdeveloped Africa, according kuna Eurocentric view na Afrocentric view. Eurocentric view walikuwa wanasema kwamba Africa ni stagnant, uncivilized, barbaric. Na moja ya reason yao wanasema kwamba tulikuwa tunatembea hata hatuna nguo. Niwaulizeni nyinyi ndugu zangu sasa hivi, sisi na wao nani tunatembea ambaye hawana nguo? Tumevaa nguo lakini nani anatembea ambaye anaonekana kama hana nguo kati ya sisi na hao? Sasa kama sisi na wao, nani uncivilized? Ni wao. Sasa kwa nini sisi tukubali kuwa closed mind, kuwafuata watu ambao wako uncivilized? Sasa kwa kugeneralize niseme kwamba vitu viwili vikubwa, tuwe karibu na Mungu. Tukiwa karibu na Mungu tutatambua nini tunapaswa kufanya kama wanadamu. Lakini pia tukishakuwa open mind, na nashukuru Mungu chuo chetu tunapewa ofa ya kozi tatu muhimu ambazo sitegemei kama kuna chuo kingine kinapewa. Tuna social ethics, tuna religion, tuna critical thinking. Hizi zote kozi tatu tukizikusanya pamoja na tukizifanyia kazi, mimi na imani ya haya yote hatuwezi kuyadiskasi, kwa sababu tutakuwa kila tunachokifanya tunakaa na kukifikiri. Leo hii usikubali kuaminishwa sita ikawa tisa. It depend na sehemu uliyokaa. Mimi nikikaa huku sita, wewe unaweza kuona tisa. You have to judge as a student. You have to judge kama ni msomi. Sasa sio kila tunacholetewa tunaiga. Mfano mzuri, sisi wa Tanzania ndio tuseme ndio wavumbuzi wa Kiswahili.
Lakini leo hii Watanzania tunaharibu lugha yetu kwa kupitia Wakenya. Nilikuwa na Badini alikuwa alalamika wanafunzi wake kwa majina naitwa, tuna jina moja tu, kwa jina naitwa Omari, lakini leo sisi tunaiga Wakenya kwa majina naitwa fulani. Kwa hiyo lengo la kusema hivi kwamba tuwe watu wa kureason, why, kwa nini hiki, kwa nini hivi? Kwa sababu tukishakuwa creative mind, tukiwa na critical mindset kwa kila mwanadamu, mimi sina imani kwamba hiki chote hiki tunaweza kukidiscuss kwa wakati huo, ila kama sisi wanafunzi tubadilike, tusiishie katika kukariri kwa ajili ya darasani, tukavi-apply katika maisha yetu ya uhalisia haya tunayofundishwa hapa. Chingine niseme ama niombe, kama alivyosema ndugu yangu pale mchungaji, napenda kumuita baba mchungaji, kwamba tusubiri kesho tuone, tutoe akili kwamba tusubiri kesho. Sisi hapa tukaibadilisha hiyo kesho isionekane hicho ambacho tunasema tusubiri kesho.
Mara baada ya wanafunzi kutoa michango yao, mjadala tena ukarejeshwa meza kuu. Mara hii ikiwa ni nafasi kwa mlezi wa wanafunzi ndugu Liberatus Ndege Ulaya naye kusema neno.
Unapoona moshi unafuka, maana yake inaashiria chini kuna moto. Na kwa sababu hiyo viongozi wetu wameweza kulitazama kwamba kuna moshi unafuka, na kwa kuona huo moshi tukaona ni vizuri tuje nao, tuangalie huko chini kwenye moto kuna nini, kwenye huo moshi kuna nini chini yake. Mambo haya yanapoanza kuzungumzwa hivi, juzi Rais wa Uganda amesaini kwamba kule sheria kali kabisa, na baada ya kusaini, ukifuatilia kwenye mitandao kuna vitisho vingi vya kutosha kwamba hatukupi msaada. Msaada gani? Mheshimiwa Magufuli marehemu alisema kwamba sisi ni matajiri. Nafikiri tubaki kwenye hiyo position kwamba sisi ni matajiri, na kwa utajiri huu si wa fedha, si wa madini, lakini utajiri wa elimu tulionayo, elimu tunayoipata hiyo ni sehemu ya kutufanya tukang'amua yale yasiyofaa na kuyakataa. Kwa sababu hiyo tutambue kwamba hii vita si nyepesi, na ndio maana yule aliyeibuka katangaza moja kwa moja kwamba hii vita sasa nimeitangaza rasmi, na wamemjibu haraka sana, na wanatujibu kwa wepesi tu kwamba misaada watatupa. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana wote ambao tumejaribu kuchangia jambo hili. Tumeonyesha wazi kwamba ni jambo ambalo halitufurahishi kabisa, na kwa sababu halitufurahishi, naomba tubaki kwenye msimamo huo. Tuko sahihi, tuko sahihi sana. Lakini mambo haya wakati fulani tunayadhihirisha, na ndio maana tunakuja na sheria hizi za chuo. Wakati fulani bylaws zile zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walau haya mambo yanapoanza kujionyesha basi tuzungumze mara moja. Kwa hivi nataka kusisitiza swala moja ambalo ni la viashiria. Viashiria hivi tunaviona katika mavazi yetu, muonekano wetu. Mara kadhaa wanawaambia watu, unaweza kumtazama mtu ukagundua huyu mwehu, hata kama hujaambiwa huyu ni mwehu. Na bahati mbaya sana wasomi tunaweza kuvaa wasifu huo wa wehu. Unamwona tu mtu nywele zimevurugwa, alafu anatembea tena kwa kujiamini kabisa kwamba ni msomi wa chuo kikuu. Sijui kama ni sahihi. Unamwona mwanafunzi wa chuo kikuu amevaa, unajiuliza huyu amevaa au amejificha kwenye nyasi. Tena nyasi zenyewe ni zile za majani ya karanga. Mnajua karanga zina nyasi zake huwa zirefuki sana. Alafu mtu mzima amejificha mle ndani. Sasa huyu kweli ni msomi au ana? Haya yote yanaashiria hili linalozungumzwa. Unamuona mvulana amepaka dawa nywele, amepaka dawa, inaashiria nini? Unamuona binti au mvulana amevaa kikuku kwenye mguu kushoto au kulia, vinamaanisha kuna Mpaka wana sare yao wale watu. Wameshatoa zile rangi, si ndivyo? Na mchanganyiko maalum wameutengeneza. Msomi kabisa wa chuo kikuu unavaa nguo ina maandishi yanatangaza, alafu wakati wote tukikuuliza sema napinga kabisa. Kuna binti moja ameongea pale kwamba kwa kweli haya mambo tunayapinga theoretically, practically tunasupport. Hasa kwa mazungumzano haya ya leo, naomba tubadilike.
Mara baada ya msimamizi wa wanafunzi kumaliza kutoa neno, ikafika wasaa sasa kwa mwadhiri mkongwe kutoka katika idara ya uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Daktari Dietrich Kajanangoma, naye kusema neno.
Nyinyi mnaona mnavyoendelea hivi, mnaenda kugraduate, yaani mzazi amewekeza sana kwako, unaenda mpaka mwaka wa tatu, sio mwaka wa nne, wengine miaka 5. Sasa unapomaliza, mzazi ni furaha kubwa sana, na mara nyingi kama ni mtoto wa kiume anachokuuliza, okay, kuna changamoto ya kazi, lakini ukiacha hiyo, anakuuliza kwamba sasa umebaki kutuletea mkamwana. Umewahi kusikia hayo kabisa? Kama wa kike anakwambia angalia angalia huko, wakikuona wanafurahi sana, uwaambie kwamba nimepata, nimepata. Ndio furaha ya wazazi baada ya kuwa umegraduate, wamewekeza sana. Sasa nachotaka kusema, kuna mama mmoja huko Dar es Salaam, ni jamaa yangu. Juzi nikawa naongea naye, namuuliza walifunga ndoa mwaka jana, kijana binti yake alifunga ndoa mwaka jana. Nikamuuliza kwamba vipi maharusi wetu waliendeleaje baada ya hapo? Asema kwani ndoa bado ipo? Akasema kulitokea nini? Akasema ni mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba huyu aliyemuoa mtoto wetu ni mshoga. Anasema kwa ni mshoga, sasa ni mshoga. Sasa kwamba afadhali angekuwa mshoga wa kiume, sasa ni mshoga wa kike. Imagine, mama anasikitika. Huyu alifake katika mambo ya uchumba yote, yeye akajificha, sasa anakuja kuoa, kumbe ni shoga. Wakienda huko wanaangaliana tu. Kavumilia kavumilia mpaka ikabidi aripoti na ndoa ikaishia hapo. Sasa anasema kwamba mbona anasema kwamba labda afadhali angekuwa mshoga wa kiume. Anasema labda kungetokea lolote. Yaani mzazi analia moyoni. Kwa hiyo afadhali wengine mlipoongea mkasema kwamba haya mambo yapo. Kumbe sio yapo kwamba yuko Ulaya na humu yamo. Huo ni ushuhuda, yamo. Yaani watu wameingia gharama ya kutengeneza harusi, michango, kumbe anayekuja kuoa ni shoga. Na shoga of course mambo yanaanzia kichwani. Onyesha sio kama mimi ni mwanaume, lakini sio kama mimi ni mwanamke. Kila kitu kinashuka, unakuwa mwanamke. Ndio unaenda kuoa, unavaa matai yako na ni kumbe shoga. Yaani huo ni ushuhuda, mnaumiza wazazi. Niseme hilo. Sisi walimu lakini wazazi. Sasa najiweka kwenye sura ya mzazi. Wewe angalia unavyomuumiza mzazi. Amekusomesha kwa gharama kubwa, zawadi unayomletea ni ushoga. Yaani hilo jambo mlikemee, na kama alivyosema huyu, mkitoka hapa waambie na wengine kilichokuwa kimeongelewa hapa, mambo mabaya sana.
Mara baada ya Daktari Kajanangoma kuweka nukta katika mchango wake, ikafika nafasi sasa kwa msimamizi wa shahada za awali na shahada za kwanza, Daktari Samuel Mseti, naye kusema neno.
Nimekaribishwa kusema kidogo, labda niseme kidogo kuhusiana na hili, lakini mengi yamesemwa. Nimalizie tu kwamba tusikubali kurudi enzi za utumwa. Babu zetu walilazimishwa kuingia utumwani kwa viboko na mitutu ya bunduki. Sisi tunarudishwa kwenye utumwa wa pili kwa kujiuza wenyewe. Babu zetu walipambana wakazidiwa, lakini sisi tunajiuza wenyewe. Amesema pale ndugu yetu kwamba tutangaze vita kwa mwanzo huu wa kikao cha makamu mkuu wa chuo, na kweli tutangaze vita dhidi ya ushoga. In connection to that, kama alivyosema Dean, chuo kimeshaanza kuchukua hatua. Kimeshaanza kuchukua hatua, na katika mada inayofuata ni moja ya hatua ambacho chuo tayari kinachukua kutatua au kutoa suluhu ya changamoto hii.
Katika kuhitimisha kongamano hilo, Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu akaweka nukta katika kongamano hili huku akiweka msimamo thabiti wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania.
Tulipewa agizo, enendeni mkazae mwijaze dunia. Hili ni agizo. Leo ulimwengu una watu bilioni 8 na ushe, lakini kuna binadamu ambao kuna wasiwasi kwamba mbona resources zetu zinapungua, watu wanakuwa wengi, tujaribu jinsi ya kuweza kuwapunguza. Tupunguze idadi ya bilioni 3, wakiwa watano, nadhani resources zetu zinaweza kuwa manage kwa support. Hili lipo na wenzetu wanajipanga, na hii ni watu wa magharibi, tukifahamu waziwazi kwamba wao hata rate ya birth rate imepungua sana. Kuna nchi ambazo zina 0.10 ndio birth rate yao.
Tunaokataa ushoga, sasa tunasema hapana kwa ushoga, hapana kwa ushoga. Nimefurahi na mimi namuita baba mchungaji, amekuja na mawazo mazuri tu kama ya kwenu mliotoa, na nimefurahi kwamba tumesimama kwenye platform moja. Mimi nadhani kwa kuwa hili ni tatizo ambalo haliji kwa wakati mmoja likatoka, ni consistent, mawaves yatakuwa yanakuja tu kujaribu kuturubuni sisi tukubaliana na tabia mbovu kama hii. Nasema tutaendelea kukutana, tutaendelea kukaa hapa na kulizungumza na kutafuta mbinu gani tunaweza tukalikabili na kulidhibiti tatizo hili. Mimi kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, naondoka hapa nikiwa na furaha tele na hakika kwamba hata wenzangu hapo watakuwa wamefurahi. Basi nichukua wakati huu kwa kweli kufunga mjadala wetu wa leo. Mwenyezi Mungu awe nanyi, awaongoze katika shughuli zenu na katika kikao kitakachokuja. Lakini kwa kweli ni kikao kinakwisha sasa hivi, naomba mniruhusu nimwite Baba Chaplain akifunge kikao kwa sala. Asanteni sana.
Tutafunga kwa maneno ya Mandela yako katika form of a prayer. Anasema, our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that most frightens us. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, and fabulous? Actually, who are you not to be? You are a child of God. Your playing small does not save the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people won't feel insecure around you. We are all meant to shine as children do. We are born to make manifest the glory of God that is within us. It is not just in some of us, it is in everyone. And as we let our own light shine, we unconsciously give other people permission to do the same. As we are liberated from our own fear, our presence automatically liberates others. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana.
Hayo ndio yaliyojiri katika kongamano lilomkutanisha Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu na wawakilishi wa wanafunzi kutoka katika idara mbalimbali pamoja na serikali ya wanafunzi SAUTSO. Nilikuletea simulizi hii, naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Karibu SAUT, tulijenge jiji la Mungu.